Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Mambo ni moto kweli kweli, yani kimewaka, kimeumana, sio poa, sio kawaida hata kidogo. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Paula amemjibu Paula na mama yake, yani Paula pamoja na Kajala wamewajibu watu ambao wanawaandama kutokana na situation ambazo zinaendelea kumuhusu Harmonize kwanza huko mitandaoni, kwa sababu watu wanadai kwamba Harmonize yeye kwamba Kajala haja move on bado kwa upande wa mapenzi dhidi ya Harmonize. Watu wanadai kwamba Kajala bado anampenda Harmonize na hilo swala limejidhihirisha katika TV show ambayo wanaifanya kwamba Kajala amepata mtu mwingine lakini hataki kumpa nafasi kutokana na kwamba bado haja move on na vile vitu ambavyo vilitokeaga before kati yake yeye na Konde Boy. So hiyo ni moja, lakini vile vile pia kuna hii skendo ambayo ilitokea kumuhusu Rayvanny ikasababisha ugomvi, ikasababisha kutibuana kati ya Paula na Rayvanny, na chanzo ilikuwa ni Faima alivyoona video ya Rayvanny kwenye kipindi cha reality TV show ya wakina Kajala, moja kwa moja akapaniki na kuanza kuwaandama. Sasa yote hayo yakasababisha hayo mengine akaja kutokea. So hiyo pia ni sababu nyingine ambayo imekuwa ikizungumziwa huko mitandaoni. Lakini ukichana hayo yote vile vile sababu nyingine hapa inaonekana kwamba watu pia huko mitandaoni nao wamekuwa wakiwaandama sana wakina Paula na mama yake kwamba Kajala bwana anadaiwa kwamba malezi yake sio mazuri kwa binti yake, kiasi kwamba binti kwanza anamjibu vyovyote vile anavyotaka, binti anamleta mpaka Rayvanny mule katika mahema yao na vitu vingine kama hivyo. So watu wamekuwa wakimwandama sana Paula. So Paula bwana amekuja kutoa kama feedback akiwa yuko na mama yake, wameimba wimbo ule wa Mario. Katika wimbo wa Mario bwana, kuna sehemu pale wanasema kwamba okay, yeah, ukikumbusha pia na kitu kingine ambacho kimetokea jana kwamba Fahyvanny bwana amemuita Paula, amemwambia Juma Lokole aache kabisa kumfananisha na watu wake wa ajabu ajabu, na akasema kwamba yeye Faima sio malaya, yeye amelelewa vizuri. Sasa hiyo watu wakahesabu kama vile alikuwa anamtupia kijembe Paula. Umeona bwana, hilo issue bwana ilitokea jana. Sasa leo wakina Paula na mama yake wamejibu huko katika mitandao ya kijamii, wamejirekodi video wakiwa wanaimba wimbo wa Mario ambao unaitwa ule wimbo wa acha ninywe pombe, acha niitwe malaya, ila ukikivaa kiatu changu haukienei. Umeona, hiyo ni track ambayo Mario ameitoa recently, yani hivi karibuni tu, lakini hawa wakina Paula na mama yake Kajala wameimba hicho kipande tu cha hapo kwamba acha ninywe pombe, acha niitwe malaya, ila kukivaa kiatu changu haukienei, which means kwamba kama wamekomalia kipande hicho, ina maana kwamba hiyo ni message walikuwa wanaituma kwa watu wote ambao wamekuwa wakiwaandama huko mitandaoni, kuanzia Rayvanny, Faima na wengine wengi, pamoja na mashabiki tu ambao walikuwa wana comment vibaya kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika maisha yao. So hicho ndo kilichotokea, lakini pia vile vile kuna video nyingine ambayo Paula amerekodi exclusive kwenda kwa Rayvanny kwamba anadai kwamba yeye ndo yule yule ambaye anasemwa na ex wake na vitu vingine kama hivyo, lakini yani kuna video fulani hivi ya kishubwada ambayo Paula ameirekoda, lakini pia na yenyewe pia imeonekana kama vile alikuwa akimjibu Rayvanny, na peji nyingi tu zimeripoti leo kuhusiana na hivyo vitu ambavyo vimetokea. Kwa mfano kuna peji hapa wanasema kwamba Paula na Kajala wamewajibu wa Tanzania kwa njia ya wimbo wa Mario. Peji nyingine ameandika kwamba amkeni jamani, mmejibiwa, huku wanasema kwamba acheni waitwe wadangaji, ila mkivaa viatu vyao hamtembei. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema kwamba amkeni, huku wamewajibu wanasema kwamba mje muone walichowaambia. Haya, lakini kuhusiana pia na ile video ambayo nilikwambia kwamba ilitengenezwa specific kabisa kwa ajili ya Rayvanny, na kwenyewe napo huko watu wameandika kwa hiyo anafurahia kusemwa vibaya. Yani Paula watu wanadai kwamba Paula amejirekodi video akiwa anadai kwamba anafurahia kusemwa vibaya wala hajali kusemwa vibaya na ex wake ambaye ni Rayvanny, na juzi tu kweli walikuwa wanasemana vibaya huko mitandaoni. Haya, sasa maoni ya wadau yanazidi kutiririka. Wadau bwana hawaachi kuweka maoni yao, comment zipo kama kawaida, na hapa kuna comment kadhaa zimejitokeza. Kuna mtu amesema sisi bado umri wa wamesema kwamba si bado umri wa kukamiwa unao, siku sio nyingi.
Litakuwa beseni wake, maana yake wadau wamelikamia hatari. Umeona mtu amesema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kwa umbea watu kweli wanaongoza huko mitandaoni. Okay, kuna page nyingine hapa napo pia wamekuja wameweka comment hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana malaya hajawahi kuwa na akili. Kuna mtu amesema ukiona unasema ujue kuna kitu, una kitu. Umeona? Kwa mtu anasema bwana shemeji yetu Paula, ukiona watu wanakusema ujue kabisa umewatwanga. Okay, kwa mtu anasema kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba akili ni matope. Kwa mtu anasema kwamba wewe akili una. Kwa mtu amesema kwamba sasa unataka wafunge midomo, wamejisikia kusema, wameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana sikio la kufa alisikii dawa, wanaitwa Rukia 07. So hiyo ni kwa upande wa video ambayo Paula amejirecord, ambapo watu wamesema kwamba alikuwa kama vile anamjibu Rayvanny. Lakini pia kuna video nyingine ambayo alijirekodi wote wawili, yeye na mama yake mzazi. Ngoja tuone hapa pia ma comment yamejitokeza vipi. Kuna mtu anasema kwamba sijui huaga wamekuwaje, wanawekaje midomo yao wakiwa wanaimba. Huyu amekuja kuuliza hivyo kwamba sijui huaga wanawekaje midomo yao wakiwa wanaimba. Kuna mtu amesema kwamba imerefuka kama chuchunge, midomo imerefuka kama chuchungo. Kwa mtu mwingine kwamba hiyo midomo imelegea kwa sababu ya okay, siwezi kuelezea sana. Kwa mtu hapa amesema kwamba ila Kajala anapaswa kuona aibu na kutoruhusu kupostiwa hizi video, kushutiwa hizi video zenye nyimbo za maudhui ya kudangaji, ya kudangadanga, yani ya kidangaji dangaji. Watu wameandika hivyo. Huyu ni Rukia 07 ameandika hivyo tena. Kwa mtu mwingine amesema kwamba eti wacha waitwe malaya, waache tu waitwe wadangaji. Kwani ni uongo? Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba ningekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hawa ningewafukuza mjini Kajala na mwanae, ningewasafirisha waende na uongo, na ulinzi kabisa wa polisi mpaka Shinyanga kijijini kwao. Mambo hayo. Wadau wanakuambia kwamba wao wangekuwa mkuu wa mkoa hapa wangewasafirisha hawa. Kwa mtu mwingine anasema, kuna mtu hapa anasema kwamba sijawahi kuona mama mpuzi kama huyu, anajisifia kuimba nyimbo za udangaji na umalaya, how come mbele ya mwanae. Kwa mtu anasema afya ya akili inamaliza watu wengi sana. Kajala hajalazimishwa, anajizima data mwenyewe, hapo anajikuta kama yuko utotoni. Lo, kiundani anaumia sana kiukweli. Huyu anaitwa Kandra Muhammad amekuja kuandika hivyo. Unaona bwana, hizo ni comment za wadau. Hizo ni comment za wadau. Kwa ndio unasema mbona kwenye umalaya hapo Kajala hajaimba? Huyu anaitwa Liza Mugachele ameandika hivyo. Kuna mtu anasema sasa nani anayetaka kuvaa viatu vyao? Waendelee tu na hivyo viatu vyao, wala hatuna habari nao. Unaona bwana, huyu anaitwa Manka underscore FR amekuja kucomment hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.